Welcome to my YouTube channel.
Okay, what's up ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. Bwana, mimi naitwa Talent, natokea pande za Tanzania. And by the way, nawashukuru sana wote ambao mnanifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa vipindi vyangu. Na leo niko hapa kwa ajili ya kuelekeza nini hasa maana ya wave bit depth, yani inamaanisha hizi 24 bit, 32 bit float, 16 bit float. Najua wengi sana hizi mmekuwa mkiziona, lakini wengi wenu mnakuwa mfahamu nini matumizi yake, au sio? So leo nitakwenda kuzichambua na kuzielezea matumizi yake na ni wapi ambako unatakiwa uzitumie na wapi ambako pia hutakiwi kuzitumia. Pia ningependa kuwakumbusha kwamba niko na vifaa vya studio, niko na speaker za Yamaha HS namba 3 nauza 800,000, HS namba 5 nauza 1,500,000, HS namba 8 nauza 2,300,000. So sana Talent uweze kupata vifaa vyako, au sio? Twende kwenye point. So bwana, inapofikia swala la kutoa beat ama swala la kutoa wimbo na nini, kuna mambo ya kuzingatia ili kusudi kuweza kupata ile weight nzuri ya nyimbo ili isiweze kwenda kushuka kiwango pale unapomkabidhi msanii kazi yake. So hizi wave beat depth ndio zinakwenda kutuchagulia ile quality ya sound baada ya kuexport hiyo kazi yako. So huko inapoenda inakwenda kwenye quality kubwa ama inakwenda kwenye quality ndogo. That's why unaweza kukuta muziki wako unakuwa uishi muda mrefu kwa sababu unakuwa hujui matumizi ya hizi hapa. So hizi ni muhimu sana kuweza kuelewa zinakwendaje. Okay. So unajua katika muziki kuna mambo mawili, unaweza ukapiga beat yako ukaitoa direct ama unaweza ukaitoa stems kwa ajili ya kumpa mtu mwingine akumixie. So unapopiga beat and then by the way unataka kuitoa straight to the point, ama unataka kwenda kuweka YouTube direct ama unataka kwenda kuitoa direct kwenda kurekodi kwenye Cubase, basi lazima utumie hii hapa wave bit depth kubwa 32 bit. No. Lazima utumie, kumradhi, lazima utumie hii 24 bit, kwa sababu hii ndio inakwenda kubakisha ile size ambayo unapaswa kwenda kuihamishia katika DAW nyingine, kwa sababu hizi DAW zinakuwa zina uwezo tofauti tofauti. Kwa hiyo FL Studio inakuwa ana uwezo wake, engine yake, Studio One inakuwa na engine yake na Cubase inakuwa na engine yake. So unapotaka kutoa beat hapa kuipeleka katika DAW nyingine, basi lazima uhakikishe umetoa katika 24 bit kwa sababu inakuwa inabakiza katika ile ile quality yake. Pia ukitaka kutoa stems, yani ile track moja moja ile kwenda kumixia katika Studio One, make sure inaitoa katika 24 bit kwa sababu inakuwa inabakisha ile uwezo wa track katika nguvu ile ile. You know what I'm saying? So unapotaka pia kutoa sasa beat yako kwa ajili ya kuweka YouTube ama kumtumia mtu direct, basi make sure unaitoa katika 32 bit float. So hii inakuwa inaruhusu kutoa kitu direct na pia ina uwezo wa kuhimili mikiki mikiki ama kuhamisha WhatsApp, Telegram, sio kuituma wapi wapi kwenye magroup na nini, bado ile size ya quality inakuwa inabaki the same point, you know what I'm saying? Kwa hiyo make sure unaelewa matumizi ya hizi hapa vitu. Hii 16 bit usitumie kwa sababu itakwenda kufanyia kazi yako iwe katika kiwango kidogo sana my brother. So make sure unatumia 24 bit pale ambako project yako unakwenda kuihamisha katika DAW nyingine. Inawezekana ikawa wave, inawezekana ikawa stems. Nikisema stems namaanisha ile track moja moja, unaweza kawa pia unatumia style hiyo. Nikisema 32 float, basi make sure unatumia pale ambako unaitoa kazi yako direct kwa ajili ya kuweka YouTube, kwa ajili ya kumtumia mtu na vitu kama hivyo hapo. So twende katika Cubase tuangalie pia hivi vitu tunatumiaje. So umesha mix kazi yako katika Cubase na unataka kuitoa. So kitu ni kile kile, kama track yako unaitoa katika wave, basi make sure unaitoa katika 32 bit. Umeona hapa ziko nyingi sana, zipo nyingi sana mpaka 64 bit, lakini toa katika 32 bit, katika 32 bit kama hiyo kazi yako imeshaisha direct, haipo katika masuala mazima ya mixing tena. Na kama unaitoa katika masuala mazima ya mixing, labda kumtumia mtu akusaidia ama kuhamishia katika Studio One, basi make sure unaitoa katika 24 bit. Sawa boss. Na kama unaitoa katika MP3, hii inakupa kama offer, make sure hapa kuna kuwa kuna 128. Kwa sababu 128 inatusaidia zile MP3 zetu kubaki katika faili zetu, kuhakikisha kwamba mzigo unakuwa unazidi kutema direct. Na hii hapa usibadilishe, inabaki hapa hapa katika 44.100 kHz.
So huo ndio nyama ambao nataka nikupe kwa ajili ya kuelewa matumizi ya hivi vitu. Kama producer, make sure unakuwa unajua unataka nini wakati gani na nini ufanye. So mimi sina zaidi bana tu Talent, na wakumbusha wale ambao wangependa kujiunga na Talent Music Academy, make sure pia unacheck WhatsApp kupitia namba zangu ambazo hapo ziko chini. Wale wenye shida ya vifaa vya studio pia wasiliana na mimi kama ni vipya ama used unaweza kupata. Mimi napatikana Tanzania. Kwa wale ambao ndugu zangu mko Marekani nawapenda sana, mnaweza mkanicheki pia kwa ajili ya huduma mbalimbali ya masuala mazima ya production ziko external ambazo pia wamekuwa wanapata wa Marekani pia kwa sababu tunawasafirishia kupitia kampuni ya DHL hizo plugin ambazo zina full plugin. Unajua wengi sana kwa Marekani plugin ni gharama sana. So make sure unamcheki Talent ili aweze kufanyia bei ya off, aweze kupata external ambayo ina kila kitu kutoka Tanzania, na inapanda ndege ni kama siku tatu mbili hivi tayari external yako unakuwa umepata hapo airport. Mimi sina ziada bana, tukutane katika video inayofuata. Bye bye.